Karibu jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa na information hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na sisi kwa kusubscribe. Baada ya hapo zitakufikia anytime popote pale ambapo utakuwepo. Mimi ni Johnny Martin, karibu sana. Sasa siku chache baada ya kudaiwa kwamba kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mwinyi Zahera anatarajiwa kumchukua kiungo wa mshambuliaji wa timu ya Kariobangi Sharks ya nchini Kenya Duke Abuya. Usajili huo umepongezwa kuwa ni muafaka ndani ya klabu hiyo. Sifa hizo zimemwagwa kwa Abuya kuwa anaweza kuwa msaada mkubwa kwa Yanga ikiwa ni kila kitu kitaenda safi. Abuya ambaye ameshawahi kuitesa Yanga katika mashindano ya SportPesa Super Cup ambayo yalifanyika hapa nchini Tanzania Januari mwaka huu kwa kuifungia mabao mawili katika ushindi wa mabao 3-2 timu yake. Abuya anadaiwa kusaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia timu hiyo kuanzia msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia wakati akizungumza kwenye mahojiano maalum, kiungo wa zamani wa Simba Sports Club Jerry Santo, raia wa Kenya, amesema kuwa kama Zahera amefanikiwa kuipata saini ya Abuya basi atakuwa amelamba dume. Na mnukuu, anasema namjua vizuri Abuya, ni mchezaji ambaye amekamilika kwa kweli, ataisaidia sana Yanga kama wamemsajili. Ni kiungo anayejituma anapokuwa uwanjani na anajua pia kufunga, na kwa jinsi ligi ya Bongo ilivyo hawezi kumsumbua kwa sababu amekomaa kiakili kama mchezaji. Nasema hivyo kwa sababu amecheza ligi ya Kenya miaka kadhaa, kwa hiyo ana uzoefu mkubwa. Kusema ukweli, kama Yanga wamesajili basi wamepata mchezaji mzuri, amezungumza Santo na kuongeza kusema kwamba hata Harrison Mwenda ambaye pia anaichezea Kariobangi Sharks anadaiwa pia kujiunga na timu hiyo, pia ni mzuri akiichezea nafasi ya kiungo mshambuliaji wa pembeni, atawasaidia sana, lakini katika nafasi ya kiungo Abuya yuko vizuri. Hivi karibuni pia iliwahi kuelezwa kwamba Zahera anatarajiwa kupewa fungu la usajili mapema kwa ajili ya msimu ujao kabla ya kuondoka kwenye majukumu ya timu ya taifa ya DR Congo, ambapo yeye ni kocha msaidizi wa taifa hilo na timu yake itashiriki fainali za kombe mataifa ya Afrika AFCON kwa mwaka huu 2019. Kwa hiyo huenda Yanga ikawa imelamba dume kama itakuwa imekamilisha usajili wa Abuya kutokea Kariobangi Sharks ya pale nchini Kenya. Na kama ambavyo umesikia baadhi ama mmoja kati ya mchezaji ameongeza na kusema kwamba Abuya ni moja kati ya viungo wazuri sana na ameshawahi kuitesa Yanga kwenye mashindano ya SportPesa Super Cup ambayo yalifanyika mapema sana mwaka huu 2019. Tuandikie maoni yako ni yapi kuendelea kuboreshwa kwa kikosi cha Yanga kuelekea msimu mpya ujao 2019 2020. Tuandikie maoni yako, ni muhimu sana, sisi tutayapitia na tutayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umetuandikia. Ili uwe wa kwanza kupatiwa taarifa hizi, jiunge na sisi kwa kusubscribe. Baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. The boy in the business. Wakati mwingine tena.